Kwa hakika mtaala huu wa CBC umekuwa ni mzigo mzito sana katika jamii yetu, katika wazazi, na ina mambo mengi ambayo kwamba yaonyesha kwamba chombo hichi hakiwezi kusafiri kwa sababu hakina bahari ambayo kwamba yenye kina.
Sisi tumekuja hapa kushughulikia mambo ya mashule. Kuna jopo limechaguliwa hapa na rais ili kushughulikia mambo matatizo ambayo tuko nayo sisi katika madarasa zetu haswa. Na huu ndio wakati mzuri tuliopata kuweza kushughulikia matatizo yetu yote haswa katika madrasa zetu ambako zinakuwa sasa fika hali ya kutaka kufungwa kwa sababu kwa watoto wameshughulika sana na upande mmoja wa kwenda shule. Kwa hivyo maoni yetu tumetoa hapa, na na hakika kuwa maoni haya yatatukuliwa na yatarekebishwa, nyakati za kwenda shule na siku za kwenda shule na mambo ya kulipishwa karo zaidi na kulipishwa tuition fee na kulipishwa mambo mengine mengi. Hapa tumefikiria kuwa huu ndio wakati sasa wa kupigania mambo haya once and for all, yamalizike kabisa. Inshallah.
Kwa majina ndugu yenu Sheikh Badru Khamis, imam msikiti wa Kilifi Mombasa, na vile vile mwakilishi wa chama cha Kauli, the Kenya Assembly of Ulama and Imams. Tumekutana leo hapa, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika hapa kuhudhuria kikao cha leo cha kutoa maoni kuhusu syllabus ya CBC. Ya pili vile vile tumshukuru rais wetu Bwana Ruto kwa kuweza kuchagua jopo la kuweza kuangalia haya mambo ya CBC. Ya tatu tushukuru hasa maimamu na mashehe waliojitokeza na wazazi mbalimbali na watu wengi kutoka Mombasa kuja kutoa maoni yao kuhusu chombo kama hichi cha CBC. Kwa hakika mtaala huu wa CBC umekuwa ni mzigo mzito sana katika jamii yetu, katika wazazi, na ina mambo mengi ambayo kwamba yaonyesha kwamba chombo hichi hakiwezi kusafiri kwa sababu hakina bahari ambayo kwamba yenye kina. Ukiangalia walimu hawana maarifa ya kusomesha mtaala kama huu, hawakupelekwa katika shule kutrainiwa kama walimu wengine wanavyotrainiwa katika syllabus zingine. Ukiangalia masala ya idadi, mtaala huu yatakana kuweko na watoto kidogo. Leo ukienda katika shule zetu watoto ni wengi. Mtaala huu ataka watoto 25, wa wanafunzi wetu katika klasi wako zaidi ya 40. Ukiangalia vile vile zaidi ya 40, 50 mpaka 100. Ukiangalia mtaala huu yatakana nafasi ya vyumba, skuli zetu hazina vyumba vya kutosha. Sasa ni kama kulisukuma jahazi au meli katika nchi kavu, haliwezi kwenda, litabakia hapo hapo mpaka pengine kuje mafuriko. Kwa hivyo sisi hatuungi mkono mtaala wa CBC na tunaipinga na tunataka serikali iondoshe iweke mbali. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.